Mabaya.
Pole.
Asante.
Mchezo ulikuwaje leo?
Kwa kweli mchezo ulikuwa mbaya, sijaupenda. Kiukweli kocha anatukosea sana. Kocha sio kumtoa Mudathiri alafu anamuingiza Himid Mao. Himid Mao mwenyewe kashachoka, anacheza sijui mpira wa ugoko ule. Mtu mwenyewe kazeeka. Ukizingatia sisi tulikuwa tunataka hapa tuondoke na pointi 1, tutoe na pointi 5 jumla kwenye kundi letu. Lakini katukosea sana sana.
Mlima umekuwa mzito.
Kiukweli sina cha kusema sana, ila tunashukuru Mungu kwa yote.
Watanzania kama wamekata tamaa hivi baada ya matokeo ya leo.
Ndiyo, kwa sababu haiwezekani mpira ulikuwa unaenda vizuri alivyokuwa Mudathiri, alivyokuwepo Mzize, lakini baada ya kuingia Himid Mao kamuingiza nani wa kwetu huyu Mwamnyeto, mpira umebadilika kabisa, mpira umepoa. Wameingia tu tumefungwa cha kwanza, dakika kadhaa tumekaa tumefungwa cha pili. Yeah.
Mambo yanakuwa magumu kiasi gani, Karo? Mara nyingi yoga wanasema watu tukiwa nyumbani tunacheza vibaya zaidi, na bila shaka imethibitisha hilo.
Mimi kwangu mimi sijasema kwamba tukiwa nyumbani tunacheza vibaya, tumejitahidi sana kulinda. Nadhani tangu kipindi cha kwanza, kipindi cha pili, kama kufungwa tungekuwa tumefungwa kipindi cha kwanza, lakini hizi dakika za mwishoni nadhani kocha alikuwa hana sabu nzuri za kusababisha sisi tupate matokeo au tujitahidi kuzuia ili tuondoke hata na pointi 1 uwanjani. Yeah.
Kwa hiyo wale ambao wamekunyong'onyesha leo wachezaji, labda unaweza wakasema akina nani?
Hapana, hajanyong'onyesha hao, bali kanyong'onyesha kocha kufanya sabu ambayo haijatupa matokeo mazuri na imetusababisha tumefungwa.
Kwenye kundi basi inakuwa vigumu sana, eh?
Tuombe Mungu, tuombe Mungu tuone hizo mbili zilizobaki tutafanyaje.
Ngine
Yeah.
una lolote labda wakuambia Watanzania wenzako
Sina kwa kweli. Nawapa tu pole kama mimi nilivyopata pole na nimelia. Nashukuru Mungu nimefuta machozi, natoka sasa niende nyumbani nikalale.
ukapumzika?
Nikapumzike.
Bwana, kila la heri.
Asante.